Ndugu zangu, mwaka huu tuna mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, tuna zoezi la uchaguzi wa ndani chama. Jambo la pili, tuna zoezi la kuhesabu watu, sensa ya watu na makazi. Jambo la tatu, tunasajili pia wanachama bado kwa njia ya kielektroniki. Nianze na ile la uchaguzi. Ndugu zangu wenzangu waliotangulia kuzungumza wamezungumza mengi sana. Nataka niseme uchaguzi wa mabalozi umeanza. Umeanza na wale ambao wamekwisha chaguliwa katika maeneo ya Engarenaibor na maeneo mengine waliochaguliwa kihalali, na wapo hongera. Sote tunafahamu nyumba yoyote ile inayojengwa bila msingi haina uimara. Nyumba ni msingi, na CCM ina msingi mzuri sana ambao ni mabalozi. Balozi ni mtu muhimu, tumheshimu, tumchague mzuri, tumheshimu. Ndugu zangu, tuna uchaguzi wa jumuiya, wakina mama, vijana, wazazi. Mmeambiwa hapa na viongozi wenzangu waliotangulia kuzungumza, tuhakikishe tunawachagua viongozi wazuri sana watakaokuja kutuwakilisha, watakaokivusha Chama cha Mapinduzi. Kina mama, vijana, wazee, jitokezeni, ombeni nafasi za jumuiya na hata za Chama cha Mapinduzi kwenye matawi. Nisisikie bahati nzuri katika uchaguzi huu unaendelea wa ngazi ya matawi na kata, mwenyekiti wa wilaya hii ni mimi, nisije nikapata habari kwamba kuna mtu ananyima fomu ya balozi au ya jumuiya au ya mwenyekiti wa tawi au ya katibu au ya katibu mwenezi au ya mjumbe yeyote. Nisisikie. Makatibu tawi, tendeni haki, tendeni haki. Hiki chama hakuna mtu mwenye umiliki na CCM, hakuna mtu mwenye hati miliki na CCM. CCM hii ni ya watu wote, kama ambavyo viongozi wenzangu waliotangulia wamesema. CCM hoye! Vijana jitokezeni, gombeeni, ni haki yenu. Kina mama jitokezeni, gombeeni, ni haki yenu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, katika swala la uchaguzi tuache swala la safu, tusiwachague wale wanaotoa rushwa ili wapate nafasi, wale hawatatufikisha mahala popote. Tusiwachague kabisa. Kama anatoa rushwa ili apate nafasi hafai. CCM hoye! La pili ni mwaka wa sensa, wa kuhesabu watu. Mwaka wa kuhesabu watu wa Tanzania ni desturi ya nchi yetu. Kila baada ya miaka 10 tunafanya kuhesabu watu, tujue tuna watu wangapi. Serikali yoyote duniani kama haina idadi ya watu wake haiwezi kuweka mipango ya maendeleo.
Kwanza. Nipe huo mjibu. Huyu.
Na hesabu ya watu ni muhimu na ilikuwepo tangu zamani. Jitokezeni kwa wingi siku ya kuhesabu watu mkahesabiwe. Katika kabila ambalo alihesabiwa katika nchi hii ni Wamasai. Hatujitokezi.
Mbona umechoka?
Serikali inataka kujua watu walio Engarenaibor ni wangapi. Ionekane kama kituo cha afya hiki kinatosheleza toshelezi, iongezwe.
Huyu.
Ionekane maji yaliyoko hayatosha hayatoshi, iongezwe kwa mujibu wa idadi yenu. Ionekane shule za msingi mlizonazo zinatosheleza zitoshelezi. Kinachosema ukweli ni kuhesabu watu, tujue idadi ya watu walio Engarenaibor. CCM hoye! Sensa hoye! Chonde chonde ndugu zangu, tujitokeze kwa wingi siku hiyo tukahesabiwe. Tusikubali hata kama kuna ukame. Jambo la kuhesabu watu halitajirudia, linakuja ni kila baada ya miaka 10. Usipohesabiwa, ukipata dawa hospitalini ni unapata dawa kinyume.
Anaitwa
Ukipata maji ya Engarenaibor ustahili, kwa sababu kuhesabiwa ukuwepo kwenye idadi. Nawaomba ndugu zangu, tujitokeze wote kwa wingi tukahesabiwe mwezi huo wa 8. Ni mazoezi muhimu sana, lakini jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba siku hiyo anajitokeza kwenda kwenye kituo cha kuhesabiwa. Tayari serikali imekwisha watuma vijana wapo kwenye maeneo yetu, wanaweka namba kwenye nyumba zetu. Hiyo namba ni muhimu sana. Kisha kwenye nyumba yako Baadaye inaingizwa kwenye mfumo, ikibonyezwa kule Dodoma makao makuu, inaonekana hii nyumba ni ya Sadara, iko kwenye tawi la Shokomoru, iko kwenye kijiji cha Ngoswa, iko kata ya Engarenaibor, na pengine unaweza kutumia namba hiyo kwa kitu kinachoitwa sanduku la posta. Ndio maana inaitwa anwani ya makazi.
Lang'ata huyu
Anwani maana yake ni sanduku la posta, si ndio maana yake?
Upamba
Ndio tafsiri. Usikubali kutokuhesabiwa. Kama hujapata namba kwenye nyumba yako, anza kudai kuanzia sasa. Hawajafika kwangu, hawajanipa namba. Wakupe namba ujulikane katika nchi hii, na baadaye utatumia kwenye anwani yako ya makazi yako. CCM hoye!
huyo ni ile box na hiyo
La tatu, nimesema leo hii tunakuja kuzindua zoezi letu hili. Kwanza naendelea niwapongeze sana, mmetupa heshima kujitokeza 2018 na 19 mkapigwa picha. Leo hii tuna kadi 400 kwa wilaya nzima ya Longido tunaleta kwenu kuja kuzindua. Lakini mimi nilipopata 400 hii ya Engarenaibor nikasema lazima niende pale nikazindue. Ni heshima. Itaonekana kwamba kuna kata moja inaitwa Engarenaibor. Mnaposema ngome kuu ya CCM, tafsiri yake ni hii hapa. Mjipigie makofi. Tunazindua kadi. Chote chote niwaombe ndugu zangu wana CCM Engarenaibor, endeleeni kujitokeza, mpigwe picha, tuwapate wanachama wenye kadi za kisasa za kielektroniki. Hii ni dunia nyingine. Nataka watu wote wawe na kadi aina hii. Hii kadi ni kadi nzuri sana, sio ile karatasi. Hii ni muhimu, ni kama kadi ya kura, na baadaye mtaona, mtaangalia, ni nzuri, ni heshima. Niwaombe sana ndugu zangu, endeleeni kujitokeza mkapigwe picha.
cheni
Tutafanya utaratibu kama wilaya. Tumemweka katibu wa vijana kuwa mtu wa tehama katika wilaya hii kwa upande wa chama. Tafuteni vijana wenu wenye uwezo mnao, tuwape mashine moja waendelee kuja kusajili ili tuwapate wanachama kwa idadi yao 4,500. Wote nataka wapate kadi ya kielektroniki.
Hapana
CCM hoye! Engarenaibor hoye! Naomba viongozi, makada wa CCM, waheshimiwa madiwani, bahati nzuri kata yenu na bahati na madiwani wawili,
Shokumoru bana huyo nakutazama
endeleeni kuisaidia CCM katika maeneo mbalimbali, isikwame mahala popote.
enkong'u
Nichukue nafasi hii na mimi kuwasisitiza sana vijana na kina mama, twendeni tukagombee hizo nafasi, na vijana ndio tujitokeze kwa wingi, kwa sababu inasemekana ya kwamba vijana kesho zetu ni nyingi. Kwa hiyo tukianza sasa tutakuwa na nguvu na muda mrefu wa kutumikia chama chetu cha Mapinduzi na taifa letu la Tanzania kwa jumla. Jambo moja muhimu tusisahau, fomu hizo ni bure kwa kila ngazi. Usije ukaenda kuchukua fomu kwa mhusika ukaja ukaambiwa uache chochote uchukue fomu. Fomu hizo ni bure kwa kila ngazi. Narudia kwa mara ya tatu, fomu za kugombea nafasi za Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake ni bure kwa kila ngazi.